Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Inaumaga hiyo.
Naam, as I told you, siku ya jana tarehe 30 mwezi Machi mwaka 2019, mkuu wa wilaya Kisarawe, hapa namzungumzia DC Jokate Mwegelo, alikuwa mpenzi wa zamani wa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Pia aliwahi kutoka kimapenzi na msanii pia wa muziki wa Bongo Flava nguli huyo, anamzungumzia Ali Kiba. Alikuwa akifanya harambee ya Tokomeza Zero pale Mlimani City jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Wageni kadha wa kadha walifika pale akiwemo msanii wa muziki wa Bongo Flava Rayvanny, Vanny Boy, bila kumsahau Shilole. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda pia alikuwepo pale, bila kumsahau Konki Liquid, hapa namzungumzia Hatari Fire, yeye mwenyewe anajiita Mr Piere, pia naye alikuwepo pale kuhakikisha kwamba naye pia anahusika kutokomeza zero mashuleni. Sasa kitu ambacho kina trend right now kwenye mitandao ya kijamii ni issue ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kutoa kauli fulani hivi ambayo watu wengi wanaonekana hawajapendezwa nayo. Kauli hiyo ya Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa akidai kwamba Tanzania inabidi waache kwa sapoti watu ovyo ovyo kama kina Piere, Konki Liquid, sijui Dr. Shika na watu wengine kadha wa kadha, lakini inabidi wasapoti watu ambao wanaleta maendeleo kwenye jamii kama DC wa Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo na watu wote ambao wanafanya mambo ambayo yanaisaidia jamii. Kitendo cha kumuita Piere kwamba ni mtu ovyo ovyo ndio kitu ambacho kimewakasirisha watu wengi sana, mpaka viongozi wengine wa serikali wameingilia ili swala na kuona kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amekosea, na watu wote wa karibu ambao walikuwa wanamuunga mkono mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda pia nao design fulani kama wameona amekosea hivi, akiwemo Wema Isaac Sepetu. Unajua kwamba Wema Sepetu yuko very close na mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pia naye kwenye hili amekuwa upande wa Konki Liquid maarufu kama Mr Piere. Sasa nitakusomea baadhi ya posti za baadhi ya mastaa ambao wameungana na Piere na kuona kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alikosea kumuita mtu wa ovyo ovyo. Pia Shilole, msanii wa muziki huyo wa Bongo Flava, amekutana na matusi yasiyokuwa na kipimo, amekutana na matusi ya kila rangi baada naye pia siku ya jana kumuita Piere mtu wa hovyo hovyo. Tuanze na huyo mkali wenu mchekeshaji maarufu kutoka hapa Afrika Mashariki. Yeye aliposti hiyo picha ya Piere kisha kuandika, maumivu ya siku moja yanaweza yakakufanya uwe shujaa milele. We ni shujaa bro, Tanzania nzima inajua umuhimu wako, hasa kipindi cha mechi kati ya Tanzania dhidi ya Uganda. Nakupenda na kukubali sana bro, akamtaa Piere. Pia Wema Isaac Sepetu ameshindwa kabisa kuzuia hisia zake, anakuamua kutoa ya moyoni. Cause as you know, Wema Sepetu ni rafiki mkubwa sana wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, but kwenye hili ameshindwa kuzuia hisia zake na kuamua kuwa upande wa Liquid. Amesema kwamba roho ya imani imenijia sana after kuiona hii picha da, hakika emoji za kuhuzunika do ni tabu tena tabu kweli kweli. Sio kwa wasanii tu, pia waziri wa maliasili na utalii anamzungumzia Hamisi Kigwangalla, pia naye ameandika waraka mzito sana kwa Piere au Konki Liquid. Amesema kwamba it's okay, it's okay, it's okay, very okay kwa Piere Liquid. Akufanya anachofanya kufurahisha wanaoona anachekesha. Nchi haiwezi kujengwa na watu wanaofanya mambo magumu pekee. Kila mmoja wetu ana sehemu yake. Piere ni mtu huru kwenye nchi yake, atabaki juu kileleni. Huyo ni Hamisi Kigwangalla. So pia naye amekuwa upande wa Piere. Huyu ni waziri wa maliasili na utalii. So hadi viongozi wa nchi pia nao wameungana na Piere kwenye hiki kipindi kigumu baada ya kauli ya jana ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Nikki wa Pili, msanii wa hip hop kutoka hapa Afrika Mashariki, pia naye aliandika somo la Piere kwa wanywaji wote, usinywe ukaenda nyumbani ukampiga mkeo. Kunywa lakini changia maendeleo ya elimu, hamasisha elimu, hamasisha michezo na uzalendo kwa timu yako. Lakini pia tizama fursa katika unywaji. Kama huwezi kuwa Konki Liquid, basi Michongo ya biashara na madili ukiwa katika unywaji. Ukiwa mnywaji wa namna hii utabaki juu tena juu kileleni, ila ukinywa ukaharibu familia, ukachepuka, ukaharibu kazi, ukala mtaji, wewe utabaki chini au lambi atalolo. Chi Konki Fire. Huyo ni Nikki wa Pili, msanii wa muziki wa Bongo Flava. Pia mrembo huyu aliyewahi kudate na msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, Hamonenga Hamo Mapenzi. Hapa namzungumzia Wolper Stylish. Pia naye alimwandikia ujumbe huu Piere au Konki Liquid. Alisema kwamba unajua ya mambo bwana, unaweza ukawa tu ni mtu wa kukodoa macho na kutizama mambo yanavyoenda, lakini pia ukikaa kimya inakuwa ileti maana. Tukumbuke duniani tunapita na riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Sote tupendane bila ubaguzi. Mwenye kukosolewa akosolewe na mwenye kusifiwa asifiwe, lakini asitaki matusi na kashfa, tuongee tu akistaarabu. Sisi sote ni binadamu. Toa maoni yako kwa unachokiona bila kuleta upendeleo wa aina yoyote ile. Mwisho wa yote, hongera sana my sisi Mheshimiwa Jokate Mwegelo kwa ulichokifanya. Huyo ni Wolper Stylish, mrembo huyu aliyewahi kudate na Harmonize Mwanenga Hamo Mapenzi. So pia naye yuko upande wa Piere. Bila kumsahau mbunge wa binadamu pamoja na wanyama, mbunge wa Mikumi, namzungumzia Professor J. Pia ni msanii wa hip hop kutoka hapa Afrika Mashariki, na alisema it's okay, it's okay, it's okay Piere Liquid. Hata mbuyu ulianza kuota mdogo mdogo kama mchicha, na ili dhahabu iweze kung'aa ipasavyo lazima ipitie kwenye moto mkali sana. Keep your head up. Ni marufuku kabisa kukata tamaa na mapambano lazima endelee. Apiga kazi zaidi na zaidi kwa kutumia hicho hicho kipaji chako na neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako, kwani yeye ndiye anayejua fungu la kila mmoja wetu na yeye ndiye anayejua kesho yetu. Endelea kumtanguliza Mungu kwa kumwomba, kumtukuza na kumshukuru kwa kila jambo. Utaendelea kubaki kwa juu, utaendelea kuwa mawinguni. Chi everybody say yeah. Nawatakia wote Jumapili njema. Huyo ni Professor J, mbunge au binadamu pamoja na wanyama. Naam, so kama ulivyoona watu mbalimbali na mastaa kadha wa kadha wameungana na Piere kwenye hiki kipindi kigumu. Unajua siku inaweza kuwa siku moja lakini kikawa ni kipindi kigumu. Cause mpaka sasa navyokuambia hivi Piere hajaongea chochote kile. So ni dhahiri kwamba kauli ile ya mheshimiwa huyu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda, ilimdisappoint sana siku ya jana. We vipi, una lipi la kusema juu ya haya ambayo yanaendelea? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young oji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Huwa natumia jina moja tunalo, ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Nisio mnafiki na wapenda sana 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 tena sana. Ebane, oh, bye bye.
Eh bwana, jamaa kaniambia ataje mkoa wa Mbeya. Basi mwite mtu wa kaunti anaanza kutaja vijiji. Ah, wewe umetoka Mbeya?
Mama.
Umenizamini mimi leo.
Nakufa.
Unataka nianzie wapi Makambako? Njia panda. Au nianzie Igurusi, Chimala, au niingie kwenye Kipunga kule Ubaruku? Ah, Uyole wapi? Naingia Ubaruku.
Hatari fire.
Ubaruku, Ubaruku. Eh bwana, jamaa kaniambia ataje mkoa wa Mbeya. Basi mwite mtu wa kaunti anaanza kutaja vijiji. Ah, wewe umetoka Mbeya?
Mama.
Umenizamini mimi leo.
Nakufa.
Unataka nianzie wapi Makambako? Njia panda. Au nianzie Igurusi, Chimala, au niingie kwenye Kipunga kule Ubaruku? Ah, Uyole wapi? Naingia Ubaruku.
Hatari fire.
Ubaruku, Ubaruku kule kuna kabila watu.
Konki fire.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Eh bwana, jamaa kaniambia ataje mkoa wa Mbeya. Basi mwite mtu wa kaunti anaanza kutaja vijiji. Ah, wewe umetoka Mbeya?
Mama.
Umenizamini mimi leo.
Nakufa.
Unataka nianzie wapi Makambako? Njia panda. Au nianzie Igurusi, Chimala, au niingie kwenye Kipunga kule Ubaruku? Ah, Uyole wapi? Naingia Ubaruku.
Hatari fire.
Ubaruku, Ubaruku kule kuna kabila watu.
Konki fire.
Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Inauma.